Wewe unajua mwanangu, nisikufiche mshikaji wangu. Mimi unajua wewe ni mwanangu wa faida kiukweli, yani mwanangu, yani mimi sikupingwa yani. Kwanza mimi na wewe hatujawahi kupingana mwanangu. Uongo kweli?
Kweli mwanangu, mimi na wewe kupingana. Hatuje kupingana mimi na wewe. Shida nini kwani?
Ndio maana mimi hicho kitu nakukubaliki sana mwanangu. Wewe unaendaga kwenye point moja kwa moja mwanangu, sikiliza mimi nikwambie ukweli. Mimi rafiki yangu wa kushibana na wa faida, tumeshia mimi na wewe vitu vingi sana katika maisha ya ukweli, sijui umenielewa.
Kabisa kabisa.
Ila mwanangu, mimi nina jambo ambalo hilo jambo linaniumiza sana kila siku ndugu yangu, linaniumiza sana kwenye ndugu yangu. Mimi leo nimeona bora nikwambie. Sijui umenielewa ndugu yangu?
Jambo gani? Jambo gani ambalo nakuumiza wewe kichwa? Mimi niko ndani ya uwezo wangu naweza nikalitatua.
Ah, hilo jambo ndugu yangu linaweza ikawa liko ndani, linaweza ikawa liko nje. Ila kwa urafiki tulivyoshibana, mimi naamini hatupingani. Bwana, kuhusu shemeji mke wako.
Kafanya nini sasa?
Ah, mashallah.
Mashala kivipi yani?
Tulia ndugu yangu.
Kwanza subiri.
Tulia ndugu yangu. Tulia kwanza mimi.
Subiri kwanza.
Nisikilize basi. Yaani ninachokuambia wewe ndugu yangu inabidi unielewe yani. Shemeji yangu maana yake yani mwanangu namsifia, yani shemeji yangu ameumbika, ana tabia nzuri. Shemeji yangu yani ni mke ambao mwanangu ulimpata ni mke ambao ametulia. Yaani ana kila kitu mwanangu. Yaani mimi nikimwangaliaga shemeji yangu yani akili yangu anaipagawisha sana.
Hivyo unajua kitu unachokizungumza au unaongea tu? Sijakuelewa unachosema ni nini na uko vipi? Mara shemeji, mara amekuwa iko vipi yani? Mimi sikuelewi ujue. Hebu nyosha nikueleze mwanangu, nini shida?
Ndugu yangu, nikiwa na lengo gani najua? Samahani lakini kama nitakuwa nimekukosea. Nikiwa na maana yangu nataka angalau hata siku hii tubadilishane wanawake. Mimi nilale na shemeji yangu angalau kwa siku hii, na wewe ulale na mke wangu kwa siku moja. Ukutane na mambo ya Kitanga, na mimi nikutane na mambo ya Kimorogoro. Wewe ndugu yangu, ndugu yangu wewe, kizuri kula na ndugu yako.
Hivi wewe umevuta bange, umekunywa bange, umesokota bange, umefanyaje yani?
Sasa mwanangu, hayo ndo makosa. Na leo nilivyokuwa sijaiuza mibange mwanangu, hapo ndo napozingua. Mimi siongelei bangi hapa. Mimi naongelea userious.
Ila mwanangu, sikia, wewe mwanangu unajua faida. Lakini hata yule shemeji yangu kwako ni mkeo.
Mke wangu.
Kuna vitu fulani hivi yani nikivitizama.
Acha bwana. Kwa hiyo kaka, kumbe na mimi nimechagua kwa hiyo.
Ah, wewe mwenyewe umechagua babu, sio masiara yani.
Ndio maana nikajua wewe hatugombani.
Yaani mwenyewe umechagua.
Ndio maana nilijua hata wewe nilikuwa kuna wakati ulikuwa unakuja nikuangalia hivi kuna kijicho fulani hivi. Nikajua huyu ndugu yangu hata nikimshirikisha hili jambo hatuwezi kugombana tu.
Yeah.
Kumbe na wewe unajua kabisa na mimi ndugu yako nimechagua na wewe kuna jicho lilikuwa linakutoka kwa hiyo. Si ndio hivyo?
Nenda kwenye mada sasa, ulikuwa unasemaje?
Lengo langu ndio hilo kaka, ushanielewa. Maana yake ikiwezekana leo tu change. Usiku wa leo wewe ulale kwa mke wangu na mimi usiku wa leo kaka nikashughulike kwako kwenye nyumba yako, maana yake kwenye mji wako, na mimi leo tubadilishane kwa kifupi.
Sasa shida iko wapi? Wale wataelewa vipi hilo swala? Wataelewa vipi na watakubaliana vipi?
Sisi ndo tumewaoa, sisi ndo wamezao, sisi ndo marafiki. Tumeamua kubadilisha ladha. Leo mimi nile matembele, wewe ule mchicha. Sisi tumeamua na sisi ndo wale ndo tumewaoa. Hawezi kutupinga. Hata kama watapinga, jukumu letu sisi ni kushawishi wakubali.
Hiyo keshi ishaishi.
Imeisha.
Cha msingi twenzetu.
Kwa hiyo tuwafuate.
Tuwafuate, tuwapange kama vipi inakuwa tunamaliza. Sisi ndio kila kitu tunaenda kumaliza.
Tena ikiwezekana, kaka iwe mapema mapema, maana
Babu ungekuwa na hamu yule mkeo na wewe babu, twende.
yule mkeo nitamfaidi. Mimi ndo nitamfaidi wako sasa.
Ah, usimalize utamu tena.
Mimi wako kaka wako.
Twende, twende.
We. Siku naitendea hii haki. Kidaftari changu ngoja ngoja kidogo.
Chukua mahesabu, chukua mahesabu.
Mchango wa msiba bwana, tunajua ndugu yetu yule bwana Machimboni huko tunasikia fuso limemfunika la mchanga.
Chukua.
Marafiki hao.
Tunafika hapa.
Jamani, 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 upepo. Napenda nao hao. Ama kweli nyewe marafiki wa kweli.
Leo ilikuwa siku nzuri sana ya.
Aisee. Umeona?
Siku nzuri ndugu yangu.
Mimi ndio maana nakwambia sisi tuna bahati. Sisi tuna bahati.
Na tunajua kuchagua.
Umeona? Mungu ametujalia kaka, wewe umeoa.
Hata wewe umeoa kama.
Asante. Aje mke wangu.
Naona leo umeona ile kutoka kwa shoga yako, kwa rafiki yako.
Niambie mama watoto wangu.
Oya. Sasa unafanyaje?
Vipi ndugu yangu? Safi. Nafanyaje nini kaka? Chumba ndo watu tumewakuta, uzuri mke wako huyo hapa na mimi mke wangu huyo hapa.
Ila mnataka kuja out ya?
Hii zaidi ya
Sio out hiyo yani, out hiyo ni out kweli kweli yani. Yaani out ya kweli Kweli yani.
Shoga. Haya, mngetuambia mapema sisi tukajiandaa.
Yaani leo naenda kula vitu vizuri.
Yaani mke wangu, yaani kusema kweli, yaani mke wangu pia hata nikulie. Yaani kwa furaha niliyokuwa nayo mke wangu. Yaani mke wangu kwenye hili jambo nikikushirikisha kama tutakubaliana na uhakika kwamba kesho hiyo jogoo mzima kabisa chana anaanguka na pilau mama. Anaanguka. Yaani kama tutakubaliana kwenye hili jambo mke wangu, vijola vitatu na kichapa na cha mama mkwe cha juu cha nne.
Jambo gani hilo?
Subiri kwanza usimalize. Na kama ukikubali swala hili, unapenda kula nini?
Si unajua sana mimi napenda kula vile vitu vizuri vizuri yani.
Ile kuna dela lako ile sinaitwa baya baya, sijui nini baya lile
Abaya, abaya.
Na mimi nakununulia abaya usinifunike, na mimi mke wangu nakununulia abaya.
lazima nikununulie mke wangu.
Kuna nini mnatutisha?
Mimi mwenyewe sijui shoga yangu. Watu wasikilize.
Twende sasa kwenye pointi.
Mke wangu bana, tuachane na lugha, tuwa na amani. Mimi na ndugu yangu tumekaa kwa muda mrefu kwenye urafiki wetu tumedumu. Na mimi kwenye ndoa yangu najilinda mke wangu, sichepuki, sidanganyiki, sipagawi na vishenchede, sipagawi na vyanje, sijui mishangazi na vitu. Mke wangu nimebaki kwenye msimamo wangu kutokana na mke wangu unajua kunilea mume wangu. Na ndio maana nilivyokaa na mzee mwenzangu leo tulivyojadiliana, manake mzee mwenzangu
Sikilize huyo. Sikilize kiumakini.
akija kwangu anakutamani, na mimi kumbe nikienda kwa mzee mwenzangu na mimi namtamani mke wake.
Nasikia mume wangu.
Kwa hiyo mimi ninatamaa kwa mke wa mzee mwenzangu na mzee mwenzangu anatamaa kwako.
Hebu subiri, sijakuelewa, hebu funguka sasa. Kwani sijakuelewa. Unatamani kwa nini?
Yaani mimi mwenyewe shemeji yako sijaelewa yani.
Ehe. Sijaelewa unautamani kivipi?
Sijaelewa kabisa.
Au unamtamani rafiki yangu?
Sikilizeni kwanza, sikilizeni kwanza.
Waeleweke
Ujue sisi binadamu tumetofautiana. Kuna mwingine mrefu, kuna mwingine mfupi, kuna mwingine mnene.
haswa kabisa
Mke wangu hili kwanza, naomba kwanza usamee kikao hiki. Yaani hiki mke wangu pamoja na shemeji yangu msamee kikao hichi na msamee hii mada tuliokuja nayo.
haswa
Lakini sisi tunaumia waume zenu.
kabisa.
Kwani mume wangu mimi na shoga yangu tuna utofauti gani? Mimi naendana. Eh? Unachokitafuta kwake ni mi sina.
Mke wangu nisamee, nataka nionje tu yani, nionje au unasemaje rafiki yangu?
Na mimi nataka nionje,
Wewe
Kweli mume wangu umenichoka.
na ndio maana mimi
Yaani
na wewe umenichoka.
nikasema nataka nionje.
umejifanya umezunguka mpaka unataka kunipeleka kwa rafiki yako.
Amna mke wangu, mimi mke wangu nakupenda.
Huyu mimi ananiumiza roho yangu mimi.
Unipendi.
Mimi swala la kukupenda mke wangu liko
Mimi ananitesa.
Mimi nikuulize shemshe, shemshe nikuulize kitu. Huyu alikupi chochote nakupa?
Huyu mke wangu ni mzuri.
Ah, kwangu mimi unakuja kufuata nini?
Huyu ana kitu ambacho yule anataka na mimi anakijua yeye mwenyewe.
Kitu gani? Kitu gani?
Na hicho kitu mimi mwenyewe nataka ningekwambia wewe usingekubali, bora nimwambie mwenyewe huyu.
Kuna vitu fulani hapo ambapo yani sisi kama wame zenu tumejadiliana, tumeona
Mimi kwa mimi siwezi kukubali. Siwezi.
Kwa hiyo nyewe mlikuwa mnatakaje?
tututendee haki. Yani shemeji, kumbe wewe shemeji umekuja kwenye mada.
Yaani tuwasikilize nyie?
Maana mke
Ah, yule mke
Yaani
wangu na wewe.
wangu mimi muelewa huyu.
tuwasikilize nyie mlikuwa mnatakaje?
Umeona? Mimi ndio maana nimekwambia mzee mwenzangu tuna bahati.
Mimi nilikuwa nataka huyu mimi niondoke naye. Tusimalize, mimi niondoke naye, wewe huyu baki naye.
Ngoja kwanza.
Mimi si mume wako.
Ngoja kwanza. Ngoja, ngoja, ngoja. Na ndio maana nikakwambia mzee mwenzangu, sisi tuna bahati. Kwanza tumeoa wanawake waelewa. Waele uzuri tena sisi bahati nyingine tuliyokuwa nayo. Wote dini zetu zinaruhusu. Kwa hiyo hili tunalifanya ni jambo la siri kiurafiki. Ili sio mambo ya dini. Maana hii ni kiurafiki. Sisi yani tuna uwenzi urafiki wetu.
Na tukimaliza kila mtu anarudi kwa mume wake.
Na tukimaliza kila mmoja anarudi kwa mkewe.
Aya, ndo kila mmoja akakataa kurudi kwa mke wake, inakuwaje? Mimi nikang'ang'ania kule, shoga yangu akang'ang'ania hapa.
Inakuwaje?
Unafanyaje?
Basi tunafanya tunashinda hivyo hivyo, tunafanya hivyo hivyo. Au
Shoga yangu hapana.
Yaani shemeji akang'ang'ania kwangu. Hilo jambo zuri. Akang'ang'ania
Si sawa tu, si sawa.
Yaani mimi sitaki kabisa,
Sasa mke wangu kuna ugumu gani?
Hapana, sitaki mimi.
sitaki.
Yaani siwezi kukubali.
Raha nilizokuwa nakupa mimi, rafiki yangu atakupa.
Hapana.
Na mimi nikienda kwa shemeji, raha alizokuwa nampa rafiki yangu shemeji, na mimi shemeji tena na kisha nampa raha.
Hapana. Ngoja nikwambie.
Tena sio raha, na kisha nampa zaidi ya raha. Na yeye kama akiweza kukupa zaidi ya raha, manake ukanogewa huko, basi na mimi nanogewa kwa mkewe.
Nikwambie mume wangu, kitu nakipata kwako huyu hawezi kunipa.
Unajuaje?
Unajuaje? Eti hivi
Umejuaje mke wangu?
Laza unanipa wewe, laza unanipa wewe, hautamu unanipa wewe, huyu hawezi kunipatia.
Alichosema shoga yangu sawa.
shemeji, moyo wako mbona unakuwa mgumu hivyo?
La mapenzi mpendane.
Usifanye mgumu.
Hapana, mimi siwezi kukubali, siwezi.
Wapi mume wangu anachoongea anamaanisha.
Siwezi kukubali.
Lakini hebu ngojeni twendeni kwenye point.
Siwezi kukubali.
Sisi wame zenu marafiki.
Tunapendana wake zetu nyinyi mnapenda. Kwani ikiwa siku moja mke wangu ukampa ndugu yangu na mimi shemeji akanipa, kuna ubaya gani?
Siwezi kukubali. Siwezi
Sisi
Ngoja kwanza.
kukubali.
tunapendana.
Kama umenichoka niambie niende kwetu.
Swaiba.
Mke wangu sijakuchoka, haki ya Mungu sijakuchoka, mama
Sijaua. Hey,
Swaiba,
watoto
niache tu niende kwetu kwa sababu
Swaiba sikiliza.
sijakuchoka, sijakuchoka, sijakuchoka,
ushanichoka.
Sikiliza Swaiba, nikwambie kitu kimoja.
sijakuchoka. Sijakuchoka.
Sikiliza. Hili swala ndio maana tukatanguza samahani jamani, samahani.
Mke wangu. Shemeji, ongea na mbona shemeji wewe unaonekana huna shida?
Samahani, tusameheni sisi.
Hebu shogangu unasemaje?
Shoga yangu sina cha kusema, tuwasikilizao kwa leo tu, ila mwenyewe limenishangaza kabisa. Sijui wewe.
Swa?
Tusameheni jamani.
Shemeji wewe muelewa.
Tusameheni. Tusameheni.
Mke wangu unasemaje jambo kwa leo? Kwa leo tu.
Haya, mimi nimekubali, sema sirudie tena.
Kwa hiyo umekubali mke wangu.
Sasa kilichobaki nini sasa?
Kabisa. Jamani. Sasa sikiliza ndugu yangu.
Wewe sikiliza kwanza. Sio mambo ya mimi kwani mimi ngoja nitangulie kwanza.
Sasa mbona unawashika wote? Basi ngoja ngoja ngoja.
Ah, huyu mimi ndo mkabidhi huyu hapo.
Basi tuondoke.
Mimi ngoja nitangulie naye mimi.
Sema rafiki yangu, angalia. Nampenda mke wangu, kwa naye makini.
Bwana wewe bwana. Na mimi mwenyewe nampenda. Au kama vipi basi tugailishe nichukue
Mume wangu, mbona mimi hujaniambia unanipenda?
Nenda nenda.
mke wangu. Nichukue mke wangu.
Basi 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 bwana basi.
Ngoja nakaonjeonje
Jamani, jamani.
Mume wangu, angalia usimpe vyote,
chai basi tuangalie.
Lakini sikiliza basi,
nibakishie na mimi.
Nakubakishia.
sikiliza shemeji. Mimi niseme tu ule ukweli. Yaani nilipokuwa nakuja kwako nikimkuta yule jamaa hayupo. Yaani shemeji nilikuwa najimaliza. Nilikuwa nikikuangalia mtoto ulivyoumbika.
Wewe tena.
Kabisa. Siku ya leo.
Yaani mimi nahangaika kukupikia, kumbe wewe unanitamani shemeji yangu.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Haya basi tuendelee kumaliza shida zako.
Siku ya leo mama. Na hakikisha yule mpumbavu tupulia. Akishangaa nachukua wote wawili. Yule ni mpumbavu.
Mashemeji yao.